Kuna mtu aliwahi kuniambia vipindi vinavyoendelea nyuma ya kamera au muda unapokuwa umekwenda breki, wao wanakuwa wamekaa studio, vile vipindi ndio vizuri sana kuliko vipindi vinavyopelekwaga hewani, kwa sababu mazungumzo yanayojengwa katika utaratibu wa usikivu kwa ana kwa ana, wanasema unavuta mawasiliano kuliko unapowasiliana na mtu ambaye, mfano studio uko peke yako. Nakumbuka miaka ya nyuma iliyopita nilikuwa nafanya kazi kwenye kituo kimoja cha redio, nikaongea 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 masaa mawili, nikamwambia sasa tupate matangazo afu tusikize taarifa ya habari. Kumbe umeme ulikatika masaa mawili yaliyopita. Kwa nilikuwa naongea peke yangu studio. Nilipogundua lile jambo halina mrejesho, nilijisikia vibaya kwamba nimewezaje kuongea masaa mawili niko mwenyewe, napandisha na muziki, narudi nakuja, kumbe hamna watu. Kumbe mkiwa na watu wengi huku nyuma yanasaidia pia kujenga ubongo na akili. Niko na Dr. Elie asubuhi ya leo kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo ni muhimu sana. Yale ya somo la huku nyuma sisi lilishapita na linaendelea, lakini ametuahidi linakuja sasa sebuleni tuweze kwenda nalo sambamba. Habari za asubuhi Dr.
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Salama, tumshukuru Mungu.
Za familia?
Wote salama, Mungu yupo.
Wiki yako mpaka leo ikoje?
Safi kabisa. Za kwako?
Mungu ni mwema sana, tuko vizuri.
Thank God.
Ametupa nafasi ya kuwepo hai tena kwa ajili ya kutimiza mwito huu mkuu ambao ametuitia.
Amen.
Karibu sana.
Thank you brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last time tulikuwa tumeshaanza kuongelea ukuta wa tafakuri. Tulisema ni firewall kwa mtu yeyote mwenye hekima ambaye jicho lake la pineal gland limefunguka, anayeona beyond, anayeona mbali, anayeona ipasavyo, ni yule ambaye aingiliwi, aingiliki kiurahisi. Unaweza ukamshauri, unaona kama ushauri anapokea, lakini anapotekeleza anatekeleza mambo ambayo ana sense kwake. Si kwamba anakataa ushauri, lakini anatekeleza kwa usawa wa mambo yanayoleta maana kwake. Anakuwa na misimamo, kwa sababu mwenye hekima anakaribia kuwa mfalme, anakaribia kuwa kiongozi, inabidi awe na misimamo inayoeleweka. Ndugu mtazamaji, remember tulisema ni sawa na antivirus. Kuta lenyewe ni sawa na antivirus kwa computer, ni firewall. Firewall inakinga mashine isiingiliwe na vitu ambavyo ni hasi. Na kwa mwanadamu tunapoongelea kinga, inabidi tulenge moja kwa moja sekta maalum. Mwenye hekima ni yule ambaye anakinga katika kumbukumbu zake, kwa sababu hekima inafanya kazi na kumbukumbu.
Okay.
Kumbukumbu ambazo ni explicit na implicit. Kinachofanya hekima kuwa na ladha na kukosa mipaka ni implicit memory. Unasoma imeandikwa mke mwenye hekima ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, vyote vinavyotoka kwa Mungu dalili yake kuu ni wisdom, hekima.
Hekima.
Hekima ni uwezo wa kumfanya mtu atumie explicit memory, kumbukumbu zinazoelezeka, beyond memory. Yani kumbukumbu zinazoelezeka, anaweka kichocheo cha visivyoelezeka, anakwenda mbali. Yesu Kristo alipokuwa anaongea, ndugu mtazamaji, nakumbuka vyema, alikuwa anatumia sana sana mifano ya explicit memories, lakini alikuwa anaongelea implicit zaidi, kwani hata watu walishangaa anapomwongelea Ibrahimu wakati hata historia hana, hajaenda shule. Ina maana hata historia ya Ibrahimu kwa Yesu ilikuwa implicit. Leo tunakuja na dawa ya kuweka ili uwe na kinga katika kumbukumbu zako. Brother Sam Sasali, kama ulivyo hapo, G maarufu, Joseph, mimi mwenyewe, Jimmy aliko huko, ni kumbukumbu tu. Huyu ni kumbukumbu tu. Mwili huu unaonekana kwa sababu unazuia mwanga, sio transparent, ndio maana tunauona. Lakini Sam Sasali haswa ni kumbukumbu tu.
Kiaje?
Mtu akisema Sam Sasali, kuna kumbukumbu, kuna mambo ambayo mtu anakumbuka.
Anakutambua kwayo ni kumbukumbu
Yeah. Hata mtu akia amefariki, ili umkumbuke inabidi umweke kwenye context, yeah, ili umkumbuke.
ya kumbukumbu. Okay.
Ina maana hata walio hai sasa context ile ndio kumbukumbu yenyewe. Yaani kama ulivyo mzima hivi, kama ndugu mtazamaji ulivyo huko nyumbani, huyu ni kumbukumbu tu, mapito yako na kadhalika. Bahati mbaya, kumbukumbu tunazotunza zinazotunyima hata hekima katika maisha tushindwe kuona vyema, ni kumbukumbu ambazo zinakuwa sana sana explicit, zinazoanza kati ya miaka 3.5 miaka 4 ya kuzaliwa. Yeah. So baada ya kuzaliwa ukiwa na miaka 3.5 au miaka 4, unaanza kudevelop memories, unaanza kustore. Lakini kumbukumbu zenyewe kisayansi, digital memory ya mwanadamu inaweza ina uwezo wa terabyte milioni 2.5.
Inawezekana.
Yeah, digitally kuna terabyte milioni 2.5 ya kustore, kuretain, kukumbuka, kureplay na kadhalika. Kama tulivyo hapa, tunaendelea na somo hili kwa sababu ya kumbukumbu la somo lililopita pale tulipoachia. You see that? Kinga katika mwili, mfumo wa mwili, immune system ni kitengo kikuu kwa vitengo vyote. Ina maana system ya mtu, kinga ni muhimu zaidi ya system zote. Usipokuwa na kinga umeisha feli.
Mwili unashambuliwa.
Yes. Sasa kwenye memory pia, kwa sababu wisdom anatumia memory kwa asilimia kubwa, na anatumia memory zisizoelezeka. Ina maana mwenye hekima anatumia hadi kumbukumbu ambazo hazikuanza baada ya miaka 3 kuzaliwa.
Inawezekana ni nyuma zaidi.
Yeah. Yesu alipokuwa anaongea alikuwa anasema, baba yangu nimemwona nafanya na mimi nafanya kama nilivyomuona. Sio kumbukumbu ambazo zilikuwa baada ya yeye kuzaliwa kwa Maria, ni kabla.
Kabla.
Ndugu mtazamaji, na maisha yako ya kabla ndio original. Maisha yako ya mapito ndio ya baada ya kuzaliwa. Mtoto anaanza kuishi akiwa tumboni na psychologically anaanza kuota hadi ndoto, ana command hadi test ya chakula, mama atakula nini, ana divert test za chakula, mama alikuwa anapendelea hiki akipendi tena, kwa sababu yule mtoto ana dictate atakula nini. Uwepo wake tumboni unajaza matiti, maziwa, mama asihangaike. Mtoto yote anayezaliwa ni mwili mdogo, lakini kiumbe cha kale. Make no mistake about it. Brother Sam, you got kids. We all have kids. Ndugu mtazamaji, mtoto wako unayemuona pale ni kiumbe kidogo tu, mwili mdogo, lakini kiumbe kilichoko ndani ya mwili ni kiumbe cha kale, tofauti, hakina lugha ya kwako uliozoea na hakina kimo unaozani kwamba ndio ukuu. Ni kiumbe kikubwa mno. Mtoto ana kiumbe cha kale mno.
Chakale.
Make no mistake about it. Unajua, kabla tujaingia hapa Chomoza, muda utusai, lakini tuongee kidogo. Kwa nini wazazi wanaweza wakamlaani mtoto na shika, lakini mtoto hawezi kumlaani mzazi? Kwa sababu mtoto anachagua mzazi, mzazi hamchagui mtoto. Yeah. It's a mystery but it's clean. In the Bible inaonekana, lakini watu we see past it. Mtoto akizaliwa mlemavu, akizaliwa na kasoro zote zile, wazazi mko tayari kumbeba hivyo hivyo, hamkumchagua. Ndio maana mtoto yeyote anayemkosea mzazi adabu ameshalaaniwa kabla mzazi hajatamka. Ibrahimu alipokea malaika. Malaika akamwambia Ibrahimu kwamba mwakani nitarudi kwako, mke wako atakuwa mjamzito na mtoto. Ilitakiwa arudi kufanya nini? That was Isaac speaking. Ni Isaac mwenyewe. Ndio maana mtoto mdogo yeyote ambaye alianza kudevelop kumbukumbu zetu ni malaika, na power ile unaisense kabisa, huyu ni malaika, ni kiumbe cha kale.
Chenye umbile dogo.
Yeah. Gabriel ndio alikuja kwa Mariam kumwambia atakuwa na ujauzito, atazaa mtoto, watamuita Yesu. Gabriel ni kitengo cha malaika wanaohusika na ujumbe.
Messengers. Yesu alizaliwa kama messenger, alikuwa jamii ya Gabriel.
Sasa hapo umerudisha nyuma sana. Inamaanisha ukisoma kwenye Bible, Elizabeth, Mariam Mtembei Elizabeth,
Yes, thank you. Umeshaanza kupata.
they communicate,
Yes. Viumbe, ndugu mzazi, kabisa.
wanatambuana na maisha. No.
Tofauti ni lugha watoto wanaotumia. Mtoto wa hapa ambaye hajaanza kuongea, ukimpeleka na mtoto wa Marekani ambaye hajaanza kuongea, watawasiliana vyema, watashirikiana vyema. Ukuta wa kutenganisha inaanza pale ambapo logic ya memory, ya explicit memory inaanza kurekodi mambo ambayo yanakufanya uwe Mngoni, mwingine awe Muhaya.
Lakini wangekuwa wanakaa wenyewe, they communicate.
Yeah. They communicate. Kwa sababu memory ambayo ni kali ni sensory. Sensory memory. Sensory memory ni memory ambayo sisi sote ndio kitengo kikuu na kinabakigi. Mtu pumzi kishatoka, sensory inabaki. Ngoja tusiende pale kwa sababu kuna kitengo maalum tutakuja kuongelea fikra, tutazama kule zaidi. Leo kwa dakika chache tulizo nazo tusisitize hapo namna ya kuweka kinga katika kumbukumbu. Ndugu mtazamaji, una kumbukumbu nyingi mno tangia uzaliwe miaka 3.5 hadi leo, umestore, umeretain, umetunza na unaweza ukareplay kumbukumbu zile. Hakuna hali tete maishani sawa na mtu kuendeshwa na kumbukumbu zake. Mwenye hekima ni yule anayeendesha kumbukumbu, aendeshwe na kumbukumbu.
Mwenye hekima ni yule ambaye anaendesha kumbukumbu,
Anaendesha kumbukumbu, aendeshwe na kumbukumbu. Anatumia kumbukumbu kama tool, kama nyenzo ya kufanyia kazi.
nyenzo,
Akipita kwenye kumbukumbu anachota, akipita huko anachota, ana analyze, anachambua, analeta suluhu, anasogea.
anasogea.
Dunia hii tulipo, ndugu Samsasali, ndugu mtazamaji nyumbani, hapa tulipo dunia hii ni jibu. Sisi inabidi tutunge matatizo na swali. Ndio maana tunapotunga tatizo na swali, tunafikiri dunia hii ni shida. Ukiona miti sio wewe ndio umepanda, lazima we kazi yako ni kutunza. Sayari hii imeshaandaliwa kwa ajili yetu kuishi vyema. Sisi ndio tunavuruga. Ina maana sisi ndio tatizo, sio dunia. Dunia hii ni suluhu. Ndio maana tunaichukulia kama quantum physics. Ni sekta ya uwezekano, uwezo unao wewe sasa. Ndio maana wanaouliza maswali nyeti ndio wanaofanikiwa, sio wanaotafuta majibu, kwa sababu majibu yapo, matatizo ndio yamekosekana.
Ila maswali
Hey. Inabidi tutie msisitizo hapo, majibu yapo, matatizo ndio yamekosekana.
yapo.
Kwa hiyo ukiwa unapata tatizo, jua kwamba jibu lake lipo tayari. Wisdom itakusaidia kufikia jibu. Now focus, let's focus onto this. Brother Sam Sasali, ndugu mtazamaji, kumbukumbu ambazo zinakuendesha kwa asilimia kubwa zinakutesa kwa sababu zinaitwa hasi, lakini kumbukumbu za kwako. Maisha ya mtu ni yale ambayo umeamua kukumbuka, kwa sababu hatusahau, ila tunasahau kukumbuka. Dawa kwa kumbukumbu ni kumbukumbu. Kumbukumbu ambazo tumedevelop kwa asilimia kubwa ni kumbukumbu ambazo tumepitia na ndizo tunazoshikilia, na kumbukumbu zenyewe zilizokuwa na ukali ni kumbukumbu tunazoita kumbukumbu mbaya. Ndipo hapo watu wengi sasa, badala ya kutengeneza kinga ya kuwafungua macho waone vyema kutumia kumbukumbu kama nyenzo, watu wengi hatufunguki macho, tunasema kumbukumbu mbaya. Na kwa nini kumbukumbu mbaya ndizo zinazokaa, ndizo zinazodumu? Kwa sababu ni muhimu. Yes, zinatutesa kwa sababu hatuelewi namna ya kutumia kumbukumbu kama nyenzo.
Wakati zinatutesa tena kuzitumia kama nyenzo.
Watu wengi mno katika dunia hii, ndugu mtazamaji, kama wewe ulivyo pale, ndoa yako na matatizo, maisha yako, mahusiano na kadhalika, mara nyingi asilimia kubwa ya watu tuna fight bad memories. Utakuta mtu anajitahidi kusahau kumbukumbu mbaya. Ukiwa unajitahidi kusahau kumbukumbu, umeshajikosea, kwani kumbukumbu ni wewe. Wewe kama ulivyo pale ni memory.
Kumbukumbu zote mbaya unaoita nzuri ni wewe. Ukitaka kutoa kumbukumbu mbaya, unataka kujitoa, ndipo hapo akili ya mtu inapomgeuka. Watu wakugeuke, wakusaliti, lakini akili yako ikikugeuka, umeshaanguka.
Ndio unaweza kuwa kichaa hapo.
Yaani kichaa nafuu, kichaa na nafuu. Mtu ambaye akili imemgeuka anaweza ka commit suicide, anaweza kajiua, anaweza akaharibu jamii na bila yeye kurekebishika. Tunaiona kwa watu wengi, na kanisa nayo ni mwanga tayari. Ndipo hapo tunapogusia sasa hivi. Kumbukumbu mbaya ya ndoa yako ni muhimu zaidi ya kumbukumbu nzuri za ndoa yako.
Nzuri.
Kumbukumbu tunazoita mbaya ni kumbukumbu ambazo zinakuja kugeuka kuwa hasi, kwa sababu mbaya si hasi. Mbaya inaweza kuwa mbolea,
No.
you see. Lakini kumbukumbu mbaya hizi zile tunazoita mbaya ndizo zinazogeuka kuja kuwa hasi, kwa sababu ya sisi kutokuelewa namna ya kutumia kumbukumbu. Tuna fight kufuta hizo kumbukumbu kwa kuleta uhasi haswa kudumu. For example, una matatizo na mke, unapata mwanamke mwingine nje ya ndoa. Una matatizo na mume, unatafuta mwanaume mwingine nje ya ndoa. Unadhani yule atafunika kumbukumbu zile, kumbe kumbukumbu zile unazo ni mjumuiko pia. Uwezo ukawa na mtu ambaye umeishi nayo na kumbukumbu mbaya naye tu, kuna kumbukumbu nzuri pia.
Nzuri. Ndio.
Kwa hiyo uwezo ukamfuta yule mtu, kwani kumbukumbu njema unaoita nzuri, unataka kung'ang'ania hizo kumbukumbu uzitunze, lakini at the other hand unataka ku get rid of yule mtu. You see that? Inakuwa ngumu kwa sababu njema unataka kutunza, ile ambayo unaitwa mbaya unataka kutoa, na ni mtu mmoja. Ukitaka Sam ni kushoto na kulia kwake. Siwezi kutaka Sam kwa jicho hili tu.
Huku hutaki.
Yeah. Ndugu mtazamaji, kumbukumbu mbaya katika maisha yako ya mapito ya mateso, siku ulitukanwa, ulinyimwa hela, ulizarauliwa, ndizo kumbukumbu nyeti maishani mwako, kumbukumbu za uokovu wako. Ili uweke kinga katika fikra ya kumbukumbu zako, uweke ukuta ule wa usalama. Anza kuelewa kwamba unatakiwa kuutilize kumbukumbu zisizoelezeka ili utengeneze kinga kwa kumbukumbu zinazoelezeka. Hatua ya kwanza ni kuutilize kumbukumbu mbaya kwa faida na manufaa yako, badala ya kuachia kumbukumbu mbaya kuwa hasi. Kumbukumbu mbaya si mbaya. Kumbukumbu mbaya inaweza kuwa mbolea kubwa. Leo hii kanisa limepotea. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia kumbukumbu nzuri ili tuwajenge watu katika uokovu. Kumbe uokovu wa watu unajengeka kwa kumbukumbu mbaya ya msalaba. Kumbukumbu mbaya ya msalaba ndio key kwa uokovu. Sasa umeokoka muda. Mimi nakumbuka nimeokoka mwaka 87. Sasa hivi ni miaka 30 na and I remember kipindi kile sisi habari njema ilikuwa inaingia kwa sababu ya kumbukumbu za mateso ya Yesu msalabani. Lakini leo injili ya sasa hivi ni ya Kanani. Did you know kwamba wale watu ambao walitoka Misri waliokuwa na habari kuhusu Kanani waliingia wawili tu, Joshua and Caleb.
Of course. Yes.
Wote wale walikufa mtaani, hawakufika kwenye maziwa. Ndugu, Mungu anapokuja maishani mwa mtu, habari njema msingi yake ni habari mbaya. Utajuaje wema? Utajuaje mema bila mabaya?
Kama mna ubaya.
Yaani njia pekee ya kuakisi mema ni mabaya.
Mabaya.
Njia pekee ya ndoa yako kuimarika ni mabaya na kasoro zile, ndio mtaenjoy.
Mabaya.
Watu wanaooana sasa hivi, ukikaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yani hasa miaka miwili ile ya kwanza mnakaa mnalaliana, mnakaa mnapiga story. Baada ya miaka 4 ya compatibility test, kumbukumbu chafu tu ndizo zinazorekodiwa, zinazobaki zina surface. Watu hawajui kwa nini kumbukumbu mbaya zinakuja juu. Zinakuja juu ili uweze kujenga hekima. Ni kipimo cha hekima kwako, lakini watu wengi hatuelewi hilo.
Hatuelewi ile kumbukumbu mbaya zinazokuja, kumbukumbu mbaya mema inafutika. Kwa sababu uwezo ukapata uzito wa mema pasipo na mabaya. Uwezo ukapata uzito wa Mungu pasipo shetani.
Ndio.
Leo tunataka shetani asiwepo kabisa. Shetani asipokuwepo dunia hii imeisha.
Yeah.
Maanake tuko katika ufalme tayari. Mateso yasipokuwepo ina maana hata ubora wa maisha hakuna hadhi. You see, ndugu mtazamaji, kumbuka hili daima. Mapito yako ya maumivu ni sehemu ya kinga kwa usalama wako. Mapito yako yenye maumivu ni sehemu ya kinga katika maisha yako. Tumia maumivu yako ukielewa kwamba msalabani Yesu, msalabani Yesu aliteseka, hakucheka, hakuwa anaimba, alikuwa anateseka, na kitendo hicho kimetengeneza uokovu wa watu. Kwa mapigo, kwa kupigwa kwake tumepona.
Kwake sisi tumepona.
Sio kwa kuburudika kwake. Lakini leo hata ujumbe kwa watumishi wa Mungu wenzetu, twawasii watumishi wa Mungu, dunia hii tupo kwa muda, na waumini ambao mnasikiliza sasa hivi, tupo dunia hii kwa muda. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe na dhehebu yoyote ile, madhehebu ni majina tu, watu walipanga ili tuzidi kutengana. Lakini kumbuka, mateso ni kumbukumbu nyeti zinazoongeza uimara na nguvu katika maisha ya mtu. Chakula utakachokila leo kitapita kwenye moto. Ugali utakaokula, ndizi, kila kitu utakachokila leo kilipita kwenye moto, kiliungua, kiliteseka ili uwe upate afya. Kwa nini wewe unafikiri kumbukumbu mbaya ni hasi? Kumbukumbu mbaya haijawa virus, haijawa hasi, ni mbolea. Mbaya mbolea. Ukiwa nyumbani pamoja nami sema mbaya mbolea.
Mbaya mbolea.
Yaani mambo yote mabaya unayoyapitia kwenye mahusiano yako, kwenye maisha yako, mabaya yale ni mbolea ya kukujenga wewe ili waokoe wengine kwa siku zijazo. Kama sisi tunavyofanya leo, mabaya tuliyopitia, shida, kumbukumbu tulizopitia mbaya ndizo zinazotumika. Mimi nakumbuka kipindi kile nilikuwa nikiwa na challenge kwenye mahusiano, maisha yanakuwa na shida, naitungia wimbo.
Eh?
Ehe, natungia hali hiyo na nyimbo zile zipo, haijawahi toka hata moja. Naziplay kwenye gari nikiwa na play guitar na rekodi mwenyewe, nina mobile studio ya kwangu. Mimi muda wangu nikitaka nipoteze muda ni kuimba na kurekodi.
Okay.
Yeah, na play vyombo vyote, naimba sauti.
Mpaka leo.
Yes, mpaka leo. Lakini sasa hivi si sana kwa sababu Chomoza inakuwa platform ya kuutilize mabaya yale. Yaani ukisikiliza nyimbo ambazo nilizitunga na line tunaokwenda nayo hapa Chomoza ni sawa. Ina maana watu wengi hatuelewi kwamba kumbukumbu mbaya unazozipitia ni sehemu nyeti wewe na utakapobobea kuwaokoa wengine.
Kwa wengine.
Leo tumeokoka kwa kumbukumbu mbaya za msalaba, sio kumbukumbu njema. Injili tuamke. Habari njema inakuja kwa shida, kwa mateso ya msalaba. Muumini yeyote aliyebarikiwa, aliyefanikiwa ni yule ambaye anatumia shida zake, mateso yake, akielewa kwamba ni mbolea, badala ya kulipiza mateso yale ni kinga kwako, kwani ukipigwa sana utalia tena, ukiumia sana utalia tena.
Ndio tena.
Kwa nini? Kwa sababu utaumia tena. Tiba kwa maumivu ni maumivu, tiba kwa shida ni shida. Leo tunafundisha, tunasema Mungu anamaliza shida zako sasa hivi. Mungu hafanyi kazi namna hii. Israeli walipokuwa wanatoka Egypt, Mungu aliwaambia kuleni kondoo faster, msile taratibu. Alafu mnapokula muweke na majani machungu. Sasa hivi dunia tuna tatizo la sukari. Mwili wetu vyakula vingi tunavyovila ni sukari. Sasa uchungu ni muhimu. Majani machungu, aloe vera, wamegundua tu, wametengeneza mabilioni kwa sababu ya kuleta uchungu tu. Sasa wewe mwenyewe una mwarobaini pale, unywi siku piga
Piga lita.
Uwe na ratiba zako za kupiga 40, inatengeneza mkao wa enzymes ndani ya mwili. Uweze ukaongelea masuala ya kisukari. Unakula sukari kila siku, unakwambia hii sukari ipungue, usile sukari sana, hapana, kula vichungu ili maisha yako yawe na balance ya raha na mafanikio. Kula machungu. Mwanandoa, usitoke kwenye ndoa yako. Ujumbe huu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ya shida usiondoke. Maamuzi mazuri ni yale ambayo yanachukuliwa na unakuja kuteseka baadaye. Kama Yesu aliamua akae mwenyewe aje kuteseka baadaye. Lakini maamuzi yanayochukuliwa kwa sababu ya shida, unateseka alafu unachukua maumivu, maamuzi unakosea. Leo nini ambao mliplan kwenda taraka mahakamani? Chukua kumbukumbu zako mbaya, uziweke pale mbele yako, ni kinga yako. Mambo yale hata kuumiza tena kamwe. Tumeokoka kwa maumivu. Habari ya maumivu, una magonjwa, magonjwa yanapona kwa sababu ya maumivu, maumivu ya Kristo. Kutokuumwa sio kukosa magonjwa, bali kutojali maumivu. Narudia, kutokuumwa sio kukosa magonjwa, bali kutojali maumivu. Sisi sote hapa na mimi na Sam tuko afya njema, lakini tunaumwa. Tukienda kupima tutakutwa na magonjwa fulani. Mwili huu ni wa mauti. Unaishi kila siku unapigwa na jua, unakula vyakula vya kisasa, unafikiri ugonjwa haupo. Usiwe sensitive na mwili wako, uwe sensitive na fikra yako. Kufunga ukurasa, tunasema kuna hatua tatu muhimu tutakuja kudevelop, Bwana tujalie, next week.
Amin.
Watoto, mambo ya fedha na mambo ya sex ya kujamiana ni sehemu za kuweka kinga ili usiingilike kiurahisi, uwe na usalama kamilifu zaidi ya Ayubu. Twafika mwisho. Kumbuka daima, kumbukumbu mbaya mbolea, kumbukumbu nzuri unaosema hainaga uwezo mkubwa sana wa kutunza. Njia pekee ya hiyo tunaita kisaikolojia decay theory, ni wakati mtu anaua kumbukumbu zile zingine ambazo ni mbaya, lakini sio kwamba zimeondoka, zipo, lakini unai replace na implicit memory. Tutaleta exercise, lakini leo tukupe tu exercise ndogo. Kumbukumbu mbaya zinavyoinuka zinakutesa, inabidi ukumbuke implicit memory. Kwa mfano ya kupumua. Kupumua ni implicit memory. Wewe ambaye una tatizo la kumbukumbu sasa hivi inakupelekea stress, cortisol level inakwenda juu. Kumbuka kupumua tu. Tunavyomaliza kuongea hapa, chukua nafasi ya wewe uanze kusikiliza unavyopumua, utakuwa tayari una activate implicit memory kuja kucover, kufunika kumbukumbu zile ambazo zinakutesa kwa nyanja kwa wakati ule. Next week Bwana atakapotujalia na atatujalia kwa neema yake, tutaongea mengi kuhusu kinga zetu. Kinga ya kwamba kwanza ni kumbukumbu mbaya, na kumbukumbu mbaya hizo usipozitumia kama nyenzo zitakuja kuwa hasi.
Mbaya.
Zikiwa hasi, utajua tofauti ya mema na mabaya tena. Ndio maana utaona Sam hafai, unapata mwanaume yule mwingine baada ya wiki kadhaa naye hafai. Wanaume wote wanakuwa sawa, wanawake wote unapata huyu mwanamke unamwacha, unakwenda kule baada ya muda unasema wanawake wote dunia nzima wako sawa. Kwa nini? Kwa sababu wewe uelewi kwamba unachokitafuta haswa ulikuwa nacho, lakini ulikiasi. Vyakula vyote tunavyovila vinatoka sehemu za siri, na sehemu hizo ndizo zinazobeba identity yetu. Ili uwe mwanaume inabidi uwe na sehemu uchafu unakotokea, na sio uchafu tu, sehemu zote zinazotoa uchafu zinatoa pia utamu. Ina maana uwezo ukatenganisha utamu na uchafu
Uchafu. Zinaenda sambamba.
zinaenda sambamba. Mungu ibariki Tanzania yetu na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Mungu abariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza. We love you dearly and always. May God bless you and keep you safe. Thank you. Kumbuka kumbukumbu mbaya mbolea.
Mbolea.
Thank you.
Jana nilikuwa nimeanza kuingia mwaka wa saba wa ndoa na niliandika maneno haya. Sio zamani sana niliamua kufunga ndoa ya kuishi pamoja na mke kama mke na mume pamoja na my beautiful wife Dr. Milembe. Kabla ya kuoana tulisikia na kuambiwa kuwa miaka 5 ya awali ya ndoa ni migumu sana.
Humu ndani mtakutana na michangamoto ya kufa mtu, wewe pamoja na mkeo, kutokana na kuwa mume na mke, hasa sana kutokana na kazi zake. Kisha sisi wawili tukakubaliana kwa kwetu sisi hakutakuwa na ups and down, kwetu kutakuwa kuna maisha. Zikija changamoto tutaziishi changamoto kwa pamoja, ndo maisha yetu. Hatuna maisha mengine zaidi ya haya. Hizo tunazoita ups kwetu si changamoto, bali ni mapito ya kuenenda kule tunakotaka kwenda. Kwenye maisha, popote ambapo pana uchafu pana utamu.